Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Utafiti umebainisha kuwa watu wenye umri mkubwa hasa wazee wenye umri kuanzia miaka 60 na kuendelea wamekuwa wakikumbwa na magonjwa mengi yasiyo ya kuambukizwa na kupelekea vifo, huku asilimia 76 ya vifo vyote duniani vikisababishwa na magonjwa hayo. Kutokana na magonjwa hayo kwa wazee, shirika lisilo la kiserikali la wazee mkoani Morogoro kwa kushirikiana na HelpAge International limetenga kiasi cha shilingi milioni 112 kupitia mradi wa mwaka 2018 mwaka 2020 wa afya bora kwa wazee barani Afrika kutoa huduma bure kwa wazee kwa halmashauri zote za mkoa huo. Akizungumza wakati wa mafunzo ya watoa huduma za afya ngazi ya jamii kwa magonjwa yasiyoambukizwa kwa wazee wilayani Malinyi, mkufunzi wa mafunzo hayo Daktari David Lubandaja amesema asilimia 76 ya vifo vyote duniani vinatokana na magonjwa yasiyoambukizwa kwa wazee.
Ni kwamba tafiti zinaonyesha watu wenye umri mkubwa hasa wazee kuanzia miaka 60, magonjwa mengi yanayowakabili ama yanayowakumba ni yale magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza kwa mujibu wa tafiti inaonyesha kwamba kwa mfano kwa mwaka 1996 asilimia 76 ya vifo vyote duniani vilitokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Toa mafunzo haya kwa watoa huduma za afya ngazi ya jamii ili hawa watoa huduma wawe na uelewa na ujuzi na mbinu mbalimbali zitakazowasaidia kwenda kuwahudumia wazee kwenye jamii. Kwa hiyo watawajibika kuwaibua wazee, watakuwa naunda vikundi vya wazee, watakuwa nawapa elimu mbalimbali wazee juu ya namna ya kujiepusha ama kujikinga na magonjwa hayo, lakini pia kuwasaidia kufanya mazoezi.
Mmoja wa washiriki wa mafunzo hayo Bi Wisket Kilonda amesema kuwa mafunzo hayo yatawasaidia wao kuongeza kupata ujuzi katika kuwasaidia wazee katika majukumu yao ya kujitolea.
Najitolea kijiji cha Misegisi, wilaya ya Malinyi, kata ya Malinyi. Niko kwenye mafunzo ya leo, najifunza mbinu mbalimbali za kuwasaidia wazee kujikinga na magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Magonjwa yasiyoambukiza kama kiharusi, kama BP au pressure, kama msongo wa mawazo. Kuna mbinu mbalimbali tumefundishwa kama michezo, kuunda makundi, kuweka michezo kama hivi mnaweza kuweka vikundi vya michezo kama ya kushindana, labda kukimbiza kuku au mazoezi mbalimbali.
Akifunga mafunzo hayo chuo cha Ukunga Lugala wilayani Malinyi kuwa wilaya ya Malinyi Majura Kasika amesema kutokana na juhudi hizo za wadau kwa wazee wilayani hapo, wao kama serikali wataanzisha madirisha ya dawa kwa ajili ya wazee.
Haya magonjwa yaliyokuwa yapewi kipaumbele, wengine wanaita magonjwa ya mazoea, kwa kweli yanatuhangaisha hata sisi vijana, yanawahangaisha pia na wazee. Ndio maana usipofanya mazoezi ukiwa kijana, uko uzeeni unaweza kupata shida sana. Msinione mimi nafanya mazoezi sana. Waahidi kwamba kama hospitali yetu itakuwa imekamilika ya wilaya, ambao Mheshimiwa Rais ametuletea bilioni 1.5 kujenga hospitali ya wilaya, ametuletea milioni 500 tumejenga ya kituo cha afya cha Mtimbira, na milioni 400 nyingine tunajenga kituo cha afya cha Ngwelanga.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la wazee mkoani Morogoro, Samson Msemembo, amesema katika mradi huo kiasi cha shilingi milioni 112 zimetengwa kwa ajili ya mradi huo mkoani Morogoro tangu mwaka 2018 hadi mwaka 2020.
Bila thamani ya shilingi 350,000 kwa kila begi, na ndilo analokabidhiwa kila mshiriki wa mafunzo haya. Na kwa ajili hiyo, ukichukua tarakimu hilo la thamani hiyo kwa watu 40, utaona kwamba thamani ya vifaa vyote utakavyoviona na utakavyovigawa kwa ajili ya halmashauri hii ni vya shilingi 14 milioni. Lakini kwa mkoa mzima vitu hivi vina thamani ya shilingi 112,000,000.
Subscribe MCL Digital.